Naam, zikiwa zimesalia siku 11 kabla ya uchaguzi mkuu wa Agosti 8 kufanyika, wakazi wa eneo bunge la Nakuru Mashariki wakishirikiana na vuguvugu la demokrasia na uongozi bora waliandaa mdahalo wa wawaniaji kiti cha ubunge cha Nakuru Mashariki. Hata hivyo, wagombeaji wawili waliojitokeza hawakusita kujitetea, huku David Gikaria na mpinzani wake wa karibu Benson Mwangi wakikosa kuhudhuria mdahalo huo. Tupate taarifa kamili.
Wabunge ambaye ni watarajiwa, ni nini mliona ambaye ni unique ambaye inaweza kusaidia wale wengine? Kwa maana miradi mingi imeanza katika kule mashinani.
Kwa hivyo kama unawakilisha Nakuru Town East, lazima uongee kuhusu masuala ya biashara. Mimi hizi funds mingi mimi hupata shida nazo kwa sababu hata ile pesa ambayo tunaahidi tunapatia vijana ni kidogo sana. Kwa hivyo jambo la kwanza of course ni zuia ya kwamba zinaajibika ama zinaajibishwa, ziwe accountable. Lakini kando na hiyo, tuna rasilimali muhimu sana hapa katika Nakuru Town ama Nakuru County ambazo tumeziachilia hivi hivi tu. Mimi na ndugu yangu Okero tumezaliwa hapa, lakini wale watu wamezaliwa hapa they are very small minority. Kwa hivyo shida kubwa ya Nakuru County ni ya kwamba watu huhisi kana kwamba si wenyeji wa Nakuru County.
Vijana wengi wako na vipawa hapa nje, lakini hawana pesa. Kama jana nilikuwa Lakeview, vijana walikuwa na proposal mzuri sana ya water project. Wananiuliza tunawezaje pata hii Uwezo Fund. Inakuwa vigumu sana kwao kwa sababu hata hawajui procedure gani watapata nayo hiyo Uwezo Fund. So the first step first is to ensure that we are doing sensitization, even if it means through doing publicity, the roadshow, the media presence, so that the youths understand the existence of the fund. That is the first step.